I'm in a relationship and a very healthy relationship, by the way. And the reason why niliacha church ni juu ya the same lady. Nampenda sana, by the way.
Fame.
Fem. Fem is my girlfriend, nampenda sana na that's why niliacha kanisa. But we sema tu nilikuwa na dry spell ya mwaka na by the way, hata kama ni wewe mwaka moja na kitu.
Lakini wanaume ni wengi sana, huwezi kuwa dry spell aje.
Me, I don't do men. Me, I don't do men. And about those people wanasema sijui nilizaa blah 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 blah. Let me remind you, I did IVF.
Kia nani? What is that? Hiyo ni nini?
IVF ni kuwekewa mbegu. Yeah, unazaa. Let me remind that. Let me remind them because baby Chira nilimzaa through IVF.
Ana baba.
Hana baba. Hana. Nobody will ever come from nowhere kuja kuclaim mtoto wangu, by the way. That's the one thing I promise. Cause tuliandikiana na mapapers. I wish ningeona hizo papers hapa hivi sasa ningewatolea, by the way. Niwaoneshe hizo papers waone mpaka kuna signature. Nime sister kuonesha pia waone majina ya msee. Unaona? Juu mtu alikuwa kazi, pia mimi niko kazi. Tuandikishane nikulipe. I even sold my land. I think sijui kama niliwaambianga, niliuzanga shamba, ndio nikafanya IVF. So hata kusema sijui nini, sijui unazaa, sijui alafu people be commenting ujinga. But yeah.
Manzi wa Mombasa, hiyo ni kitu mi sikuwa najua.
Now
Mi sikuwa najua kitu kama hiyo. Mi nilikuwa nadhani ako na baba pale. Wa. Kumbe mambo ni tofauti kwa ground. Mambo imekuwaje by the way uliweza kuintroduce pale yule fame, yule girlfriend yule, yule msichana yule? Na watu wanasema mtaachana. Mambo ikoaje kwa ground?
kuachana naye hatuachani. Tunapendana, of which we are not okay, sasa tumeanza juzi, unaona? Sasa tunaelekea 3 years anniversary, by the way.
3 good years.
Yeah, tunaelekea 3 years sahi. So, hiyo time nimekuwa nimetulia, nimemwambia babe kiasi, I'm busy. Akitaka kuniambia babe I'm coming to see you, namwambia hey, no, usikuje niko mahali. The reason why naomba hivyo juu huwa najua niko church. Na nampenda Mungu sana. And I respect sana.
Hadi saa hizi.
And I respect God. But loving my God doesn't mean that I have to nini nijinyime nini yangu, raha zangu, sawa? Mi najipenda, napenda Mungu, lakini pia mi kama msichana ananibamba, sio tu nibambike na mdemu. Mbona nijipee stress?
Mm.
Demu mwenyewe ananipea fiti. Demu mwenyewe ni mtamu. Demu mwenyewe ni mrembo.
Manzi.
Ni nini ingine nangojea?
Manzi, hujapatana na mwanaume mzuri pale wewe.
Na. Me have a history, okay? I have two kids, by the way, wenye ni wakubwa. And that history of that man did a very good job of breaking my heart, destroying my future, everything. So from that day, I felt like, yo, this is not me. Chana chana, niko na long story versus explain saizi vita cha kesho. But manzi yangu nampenda. Napenda Fem. Umse nampenda. Umse ni msupu. Ni mtamu. Ni mtu anajua hii mambo vizuri. Ni mtu anakudrive vizuri una feel wow. Pass. Exam inakuwa pass there. So me I love my girlfriend so much, yeah.
Manzi, wacha nikukate tu kidogo manake maswali leo ni mingi sana. Tuko na maswali mingi sana. Wacha tuanze tu pale kwa Pastor Kanyari Church.
Oh.
Unarudi ama urudi?
Oh. I love Pastor so much. Napenda daddy. That man. Okay, I will cry. I don't want to cry, guys. I just want to be strong. I love Pastor so much. Daddy, nakupenda. Daddy, you're my savior, my destiny helper. But daddy, napenda wasichana, Joshua.
So kuna plan ya kurudi church?
Kurudi kanisa naweza rudi, sijakataa. But one thing in common. Lazima ni confirm to my girlfriend.
Or confirm? By the way, leo hatujampata hapa, kwani mko na issue ama what is happening?
Na, tuko poa, ameenda salon.
So unaweza mpigia simu, mpigie simu tu.
Naweza mpia nampenda. Mimi in case anything yanaweza fanya, naweza babe, naweza kula hii babe, naweza kunywa hii babe, naweza toka hivi babe. Yeah, like that girlfriend of mine nataka ni mu update everything. Let me call her because oh my God.
Kila kitu. Mpigie, mpigie. Kwa maanake watu wanasema urudi kwa Pastor Kanyari.
Tusikia.
Watu walikuwa wanafurahia sana ukiwa pale kwa Pastor Kanyari.
Nilikuwa naabudu. Nilikuwa naabudu, yeah.
Weka loudspeaker.
Have nimemsave.
Ako na mtu.
Love of my life. Mimi nimemsave.
Huyu ndio mpoa.
Sasa hiyo kuna mwingine.
Hello.
Mpoa.
Hmm?
Mambo babe.
Poa.
Ukoaje?
Niko poa.
Okay, babe, ninafikiri ninaulizwa hapa kama nitarudi church.
Hmm.
Hebu muulize.
Hmm?
Fame, mambo vipi?
Hmm. Poa, Joshua.
Uko ala, huyu kwani ananijua?
Niambie.
Uko aje?
Niko poa.
Ya, niko na Manzi wa Mombasa hapa.
Mhm.
So kuna swali imekuwa nikimuuliza hapa kama anarudi kwa church ya Pastor Kanyari. Wewe unataka arudi?
Pia okay, unajua Kanyari amekuwa akisaidia Manzi bado. Kuna time alikuwa amesimama na Manzi, Manzi akikosa. Manzi alikuwa down kiasi. So, kitu ya kwanza mi siwezi mkataza kurudi church, unaona?
Lakini si amekosa kwenda juu yako. Ni wewe umefanya atoke hiyo church.
Mimi sina mambo, imagine. Mi sina maneno, ni vile ilikuwa inamfinyia kukaa na mimi, sawa?
Aha.
'Cause kulikuwa na vitu hakuwa anafanya, lakini kwenda church sijakataa, na ni kitu bado ilikuwa inamsaidianga, unaona? So mimi kama mimi kwenda church nitakuwa naenda na yeye, sawa?
Oh, unaenda naye huko hivyo.
Eh.
Na last time aliweza kusema yeye anataka Pastor Kanyari au amruhusu mfanyie harusi pale. So wewe unaweza ambia Pastor Kanyari aje?
Ah, yeye ataona tu vile atafanya. Hapo
Aha.
Mzee akishasema Manzi arudi church, yeye ana mambo na Manzi kukua queer ama sijui ni yeye ana mambo. Sa mi siwezi kataza Manzi kurudi, but kama narudi church on condition that
On condition?
hawatampatia nini limitations za kukaa na mimi juu ni mtu wangu. Eh, hivyo tu. But church mi naweza tu mwambia arudi church bado.
Oh, arudi. Sawa sawa basi. Unataka kuongea naye bado ama?
Ha, babe.
Ha?
Okay, ni sawa basi, take care of yourself, okay? Hey. We, uniongeleshi wewe? Ama ni all that time nimekuwa kwa pastor. Since because mimi nimeokoka, nampenda Yesu and I'm know this is wrong. Unaget? So chenye demu wangu amesema anafaa kusasha kubali nirudi church in one condition. Manzi, turudi na wewe kanisani.
Oh, urudi naye sasa.
Nirudi na mtu wangu sasa kanisani. Hivyo ndo amesema.
Wanoma sana. Unajua watu watauliza kama wewe unajua is wrong, mbona unafanya?
Because that's what I am. I love ladies.
Manzi.
Love who girls who love girls. I love ladies, eh?
Kwani manzi wewe ukirudi pale church?
Mimi hata nakwambia hata wanaume wanasema sijui hujapata sijui msolombo sijui mimi hata saizi unipatie mwanaume ako na kitu nafika huko. I swear I won't feel anything. Do you know why? Because napenda aga stuff.
Ai, manzi wewe.
Aga stuff vile kanakaa. Ka stuff kana. Okay, I love that thing by the way. So much.
Manzi, unajua kuna watu wanasema pale sijui ni clout, sijui nini.
No.
Hii kitu ni ukweli ama unajua watu wanadhania ni clout, yani wewe una clout.
No, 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 no. No, no, no. This is not clout. Me, I want clout chase na niache pastor. Imagine someone, ebu let me just put this my phone kwanza niweke silent.
Watu wanakupigia sana.
Kuna vitu za phone. Imagine someone amekuwa akikulipia rent. Mtu amekuwa nini akikutumia school fees ya watoi. Because kuna watu wanasoma. Mtu amekuwa akikwambia, "Daddy, sina food." Do you know that man has been there for me? Like, hey, manzi, ati una nini? Sawa, 5K ra. Pika ndio ya chakula. Supper tu 5,000. Mimi naye unajua ile kuna aibu. Kuna ile aibu ya kushinda ukiombaomba pesa. Akikupatia 5K unajipanga panga siku kadhaa. Unaona? Ndio upige tena.
Saizi anakutumia pesa bado ukiwa nje ya church.
Me I can't lie. Mi hata saizi nipigie mzae sahi. Mimi siwezi taka kumpigia sahi. Sitaki kumuomba aone manzi ali. Yeah. Naweza mpigia sahi. Pastor, my prophet, naweza mpigia simu daddy, sina food. Do you know that man ata deliver? Atatoa pesa aniambie, "Manzi, usijali, shika."
Inaonekana una miss sana Pastor Kanyari, una miss.
Wa nimemiss daddy. Daddy, nimekumiss by the way. Me, I miss you, daddy, so much. I want to come back, but I feel like I'll do nitakuwa nafanya wrong. And my girlfriend amenipea condition, yeah. Lazima tuende na yeye. Daddy, are you ready for me? Tomorrow is on Wednesday, by the way. Kesho naenda na church bado.
Yeah, tomorrow is Wednesday. Tomorrow Wednesday.
Eh, naambia manzi yangu avae poa twende. Sweetie, twende.
Manzi uende na yeye na ukue bado Asha.
Amenitendea. Yeah, hapo kwa kuwa usher, I don't know. I don't know about being an usher.
Juu unajua last time tuliweza kusikiliza pale Pastor Kanyari. Akasema akaongelea sana nyi madem wenyewe. Nyi madem, yani akaongelea wale madem wako pale. Hadi akasema Marion alikojolea gari. Na akasema vitu mingi sana.
Marion. Marion. Ah, Marion anakuja kuniaibisha.
Yeah.
Marion, nakupenda sana. But kwa Lexus ya 20M. Surely, babe. Ah. Marion is my friend, by the way. I really love her so much.
Kuna video pale ikitrend, hiyo nitakuuliza.
Beshte yangu, tunakunywa naye. Tunakunywa naye chom. Tunakunywa naye. Unaona kuna watu walisema tulikunywa keg. Ah, hata kama ni kutuaibisha, msiaibishe sana hivyo though. So, Marion is my friend, by the way, a very best friend of mine. Tumekuwa tukienda naye church pamoja. Kuna mambo 1 2 3 zile happen pale, unaona? So, she was like, "Yo, I need to quit." But naambia, "Babe, don't. Just enda church, umeenda kwa Mungu wako, ujaenda kwa hizi mbogi za ufala." Like kuna wale watu wenye wana mwelekeo wa maisha, wanashinda wakimsumbua. Me was that person mwenye nilikuwa na support Marion. Mtu akija kuambia Marion nyo, anaambia wewe. Before you deal with Marion, deal with me first. And that's why last Sunday hakuenda.
Last Sunday.
Yeah, hakuenda church, by the way.
Juu alikojolea gari.
Alikojolea gari, alafu pia kuna udaku fulani hapo alipewa, akaambiwa sijui nini nini, unaona? Akafeel vibaya atakosea mzai. Akafeel like ndio that's why hakuenda church. Juu aliona, mbona niende kanisa na nilikojolea Lexus? Yes, sawa, Marion ni mlevi sawa. But sasa surely kukojolea Lexus, that was too much. Alafu akapigiwa simu, unajua of course, alipigiwa simu bado apart from kupigiwa simu, kuna video ilikuwa na trend. Ati Marion alikojolea Lexus. Aibu. That's why alisikia aibu hakuenda kanisa by this Sunday. But tomorrow on Wednesday maybe anaweza enda kanisa.
Apologize.
Anaweza apologize kwa kukojoa kwa gari kwa Lexus. And I'll be happy for that because that man is one in a million, by the way. Kanyari, prophet Biblia yako hata sijui tuseme mpaka ancestors. Ako na a very big heart. Sema wake ni support, amesupport Marion. But Marion, babe, kwa gari, kwa Lexus kukojoa, you did wrong kama ulikojoa. But anyway, pombe ina mwalimu. Na sasa tuna try kuacha pombe. Kwanza mimi nishawacha.
Turudi juu ya pombe, turudi pale kwa hiyo kegi ile. Video yako iko pale kwa mtandao.
Tunanywa keg.
Muki ya.
Tulikuwa tunajibamba, tunaambia mwili pole. After a long day of anointing people. Okay, that was Marion. Marion. Hey, Marion unajua kuniua. Marion, aki my love, nakupenda sana, you're my friend. But woye, acha kuanoint watu by the way. Si ni vizuri kuambia mtu kweli, rafiki yako unampenda. Acha kuanoint watu. And that's why mimi niliacha kanisa juu nilikuwa najua mimi niko na dry spell. Sawa? And that Saturday nililala. Si nilikwambia last time? Nililala na msichana wangu the whole night. Asubuhi nikaona siwezi enda church. Because unajua nilikosea. So Marion, my love, nakupenda sana lakini stop anointing people while drinking alcohol and still having your kujibaka thing. No. Yeah.
Ai, noma kabisa, ushasikia mtu wangu yani pale hivyo. Naona.